Sasa umesema unaenda kubadilisha nguo haraka ili mradi tuweze kwenda kule. Unakaa muda wote ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Unanipangia hadi muda wa kubadilisha nguo?
Unasemaje wewe?
Hujanisikia?
Alafu ukiendelea na hii tabia yako nitakuja nikuzibue mikofi unajua. Twende. Samahani, nimeingia bila kugonga mlango.
Wewe, huyu kibwengo kafuata nini humu ndani?
Hivi wewe unaniita mimi kibwengo? Mimi unaniita kibwengo?
Wewe kibwengo.
Hivi unaniita mimi kibwengo?
Hebu. Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. La kuja kuweka sawa na kuthibitisha kwamba huyu mimi sio mpenzi wangu. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Mbona unataka tena kugombana?
Hey, naomba mtoke nje. Sihitaji kukuona wewe pamoja na wewe kibwengo wako. Naomba mjikusanye muondoke.
Nimekwambia usiniite mimi kibwengo.
Wewe ni kibwengo tu. Sihitaji kusikia chochote kutoka kwenu. Naomba mtoke nje. Nje.
Hebu niache.
Hivi umejisikia raha kwa kitu ulichokifanya?
Kitu gani pale kimetendeka hujakielewa?
Mimi na wewe tulikubaliana uende ukatoe suluhu ama uende ukaongeze ugomvi kiasi kile.
Wewe unaona maneno aliongea yako sawa?
Hivi wewe binti, unavitambua vizuri vitu unavyovizungumza? Hivi unajua upendo wangu mimi nimeutengeneza kwake kwa muda kiasi gani? Mpaka unakuja unapoteza kirahisi kiasi hicho.
Ungejua hivyo usingenisubutu kunibusu mimi.
Mimi ndo nimekubusu. Kama kuna mtu alishawahi kukuongopea kwamba wewe ni mzuri, basi alikudanganya. Trust me. Katika kitu ambacho umekifanya katika maisha yangu kibaya ni hichi cha kwanza. Ujui ni kiasi gani nampenda yule mwanamke, haujui wewe. Sawa. Umeshaniharibia mahusiano yangu na imani una furaha katika moyo wako. Naomba leo ndio iwe mwanzo na mwisho wa kunisogelea. Unanielewa vizuri?
Nataka nikusogelee na wala sikutaka kukusogelea. Niache mimi.
Halo Shem.
Habari.
Samahani, na mazungumzo na wewe. Unaweza kuja nyumbani mara moja?
Sasa hivi?
Sasa hivi.
Haya, sawa, haina shida.
Usikawie please.
Sawa, usijali.
Mimi nimekuita hapa ni kuhusu Franco. Franco ameniumiza sana. Licha ya kumpenda kote, nimemwonyesha kila aina ya mapenzi, lakini bado ameweza kunisaliti. Kibaya zaidi, nimemfumania tena ndani kwake, kitandani, akiwa na mwanamke. Kiukweli inaniuma.
Inaniuma sana.
Pole sana. Lakini pia inasikitisha baada ya kuona kwamba rafiki yangu bado hajaacha mambo yake kabisa.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Namaanisha hii sio mara yake ya kwanza. Yaani hiyo ndiyo tabia yake. Wewe umechelewa tu kumjua. Ni muda mrefu sana nilikuwa natamani nizungumze haya, lakini sikupata nafasi. Kwa mimi sishangai wewe unaponiambia hayo.
Kwa hiyo unataka kuniambia nilikosea kupenda?
Zaituni, wewe ni mwanamke mzuri sana. Haupaswi kupitia hayo ambayo unayapitia hapa sasa hivi. Machozi ambayo unamlilia hana hadhi nayo. Achana naye.
Siwezi. Siwezi kuachana naye. Nampenda sana. Unawezaje kumwacha mtu ambaye unampenda? Siwezi.
Sasa uko tayari kuumia muda wote kwa sababu yake? Au huoni kwamba unalia hapo? Huoni kwamba kuna maumivu unayapata katika moyo? Kwa nini ujipe shida waliyakuwa wanaume tupo wengi sana? Zaituni, nisikilize. Naumia sana ninapokuona upo katika hiyo hali. Kwa nini usinipatie nafasi na mimi?
Unamaanisha nini?
Nakupenda. Na sio leo tu. Tangu siku ya kwanza nilipokuona nilikupenda Zaituni.
Wewe unakisikia unachokizungumza?
Nakisikia na nakielewa kwa sababu kinatoka ndani ya moyo wangu.
Hivi unanichukuliaje? Unanichukulia mimi malaya, kahaba, naweza nikadeti na mwanaume yeyote yule, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Kumbe
Sijamaanisha hivyo. Nimezungumza tu hisia zangu kwako na nimekuambia mtu ambaye uko naye.
nyamaza wewe. Sikiza nikwambie Yusufu, iwe mwanzo na mwisho kuniambia wewe upuuzi wako, umenielewa? Sikiliza, naona sasa mazungumzo yamekushinda. Naomba utoke nje.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Jibu kwanza swali langu.
Kuna wateja nilikuwa nawapiga picha ofisini.
Na kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Kwa Sababu nilikuwa niko busy, simu ilikuwa iko mbali na mimi.
Kweli?
Yes.
Sema nimekumisi mpenzi wangu.
So, ila mimi sipo kwenye mood.
Lakini mimi niko kwenye mood.
Ngoja basi niende nikaoge.
Kwani kuna ulazima gani kuoga?
Sijaoga tangu asubuhi. Ngoja tu nioge haraka.
Bwana, mimi sijui.
Peter. Ni kitu gani cha msingi ambacho kimesababisha uje kwangu
Nimekuja kukuomba msamaha.
kuniomba msamaha? Mara ya mwisho wewe mimi nilikwambia nini?
Ni sawa, lakini mimi siwezi kukaa kwa amani kwa sababu una kinyongo na mimi kwa kosa ambalo sijalifanya.
Unajua nini? Mimi nimeshajua wewe ni kitu gani unachokihitaji kwangu.
Unamaanisha nini?
Wewe unataka kubanduliwa bila shaka.
Kubanduliwa?
Tulia. Hichi si nilichokuwa nakitaka, tulia.
Hapana, lakini niache. Kwani umenifanyia mimi hivi? Nimekukosea nini? Kosa langu kuja kukuomba msamaha. Kwani umeniumiza kiasi hichi? Umetoa usichana wangu kwa nini?
Mimi nimekupa kitu ambacho ulichokuwa unakihitaji.
Lakini nilikuwa sistahili haya yote. Kwa nini umenifanyia mimi hivyo?
Sikuwahi kutegemea hata siku moja kama utakuwa bado haujaingiliwa hadi leo. Ila ukichoka kulia unaweza ukatoka kwangu. Umenielewa?
Babe. Babe.
Yes.
Kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani tena?
Babangu anataka nihamishe mkoa mwingine ili nikasimamia miradi yake. Alafu unajua mimi na mifugo vitu viwili tofauti. Nataka nipe ushauri, nifanyeje? Niende nisiende?
Mimi nafikiri ni jambo zuri kama utaenda, kwa sababu itakupa wewe uwezo wa kupata experience mpya za kibiashara, lakini pia itakufanya uwe karibu zaidi na baba yako.
Mbona umeitikia haraka haraka?
Hamna, si jambo la kimafanikio, kwa nini siitikie haraka haraka?
Au na mwanamke mwingine?
Victoria,
Basi nimegairi siendi.
hivi unajua ni mwanamke mzuri sana, na siwezi kufanya chochote, haijalishi uko wapi, umeenda wapi, umeenda kufanya nini, moyo wangu bado utabaki kuwa kwako tu. Sawa?
Babe. Babe. Nataka uniambie wewe ni nani?
Huyu ni shemeji yangu.
Shemeji yako ndio mnaitana naye?
Mbona kawaida tu.
Na inamaanisha kwamba ulivyokuja hapa umechelewa, ulitoka huko kufukuzwa, si ndio?
Hapana, sikumaanisha.
Hivi unafikiri mimi sina akili? Kwamba sielewi chochote hapo kinachoendelea, si ndio? Kuwa mwenye akili basi. Eh? Vitu vingapi mimi nakupatia, kwa nini uliziki lakini? Eh? Naenda kuiba kwetu na kuletea wewe, lakini bado huonyeshi ile nia ya kuwa na mimi. Bado unahitaji wanawake wengine. Eh? Nikupe nini?
Unajua Victoria, mimi nimekuchoka sana. Hivi kwa nini unashindwa kuelewa kwamba mimi ni nani kwako? Kwa hiyo huenda labda baadhi ya vitu navifanya kwa upande wangu ni kwa sababu tu wewe una mchango mkubwa katika maisha yangu, si ndio? Sasa lazima utambue kwamba mimi ni mwanaume, sina naelewa vizuri. Hata kama unanilipia kodi, hata kama unaendesha maisha yangu in a financial way, lakini bado mimi ni mwanaume. Nahitaji heshima yangu, si unaelewa vizuri? Ni kitu gani kikubwa ambacho umekikuta humu kimesababisha wewe uongee maneno makali kiasi hiko mbele yangu?
Sasa naomba mimi na wewe tuishie hapa, mambo yasiwe mengi. Sitaki tena unifuatilie.
Wewe Victoria, sasa ndio unaondoka na taulo?
Karibu. Pita. Yusufu. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Niambie.
Poa, za utokako.
Nzuri kidogo, mbaya kidogo.
Mbaya? Unamaanisha nini?
Hivi unaweza ukaamini kwamba ile message ulionitumia imefanya mahusiano yangu yavunjike?
Mbona ilikuwa message ya kawaida tu.
Najua, lakini ndio hivyo. Ameiona, yeye amefikiria vingine na ameamua kuondoka.
Pole.
Asante, japo mimi naona ni kama fursa ambayo nimeweza kupatiwa, kwa sababu unapokuwa unaishi na mtu ambaye huna mapenzi naye kivile, lakini pia pembeni unakuwa kuna mtu ambaye unampenda sana, alafu jambo kama hilo linapotokea inakuwa ni fursa kwako.
Inawezekana vipi kudate na mwanamke ambaye humpendi?
Kiukweli mimi sikuridhishwa kabisa na majibu yako ya siku ile. Bado moyo wangu mimi upo kwako. Unajua, nimejaribu kulipuuzia hili swala, lakini kila ninapokaa, huwezi amini, fikra zako bado huwa zinanijia. Yaani upendo ambao niko nao kwako sio wa kawaida. Yaani nakupenda kuliko hata unavyofikiria upendo wenyewe jinsi ulivyo.
Yusuf,
Yes.
lakini tulishaongea hilo swala na tukamaliza.
Hautakuja kuijutia hiyo nafasi. Zaituni, Zaituni, tafadhali naomba nitazame. Njoo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi sitokuja kufanya jambo la ajabu kwa upande wako, sawa? Unanielewa vizuri? Sawa Zaituni? Sawa.
Najua una moyo si rahisi kuyasahau, maumivu ya moyo ni vigumu kuyasahau. Ni upofu wa moyo kukupenda nikasahau, ni maumivu everyday nikakulipa madharau. Kama ukinipenda tena takupa mwili na roho, taimba na kupenda. Ah, ah, ah. Natamani urudi tena, sitokuumiza baby, taimba I love you. Ah, ah, ah.
Yeah, heavy boy, you know it's my birthday. Daddy with my friend, you know you're giving me heartbreak. First of all, I hate when you fake things, telling all your niggas that you really love me. Going home and showing your parents, telling them I'm your only one, don't pretend. It won't work, you know I won't forget. I gave you all my love and never told you to play me. It's gotta be man down, lichofanya we boy nauma, yeah. Sijadhani ni utani, naumia naumia kinoma, yeah. Likupenda sana.